Mount Kenya mpaka yanyegeire. Ekenya engima yategokire nayo kona gokwanwa. Aye baba otare gocha abanto bachandekire bobe. Etwarosire kona gwako pari etabwati amache.
Haya, nataka mutingize kidole kabisa kabisa, sio ya Moi, ni kidole ya haya. Tingiza, tingiza kidole, tingiza kidole, tingiza kidole, tingiza kabisa. Hiyo ni ya kusema Ruto anaenda wapi? Anaenda wapi? Asanteni sana, asanteni sana. Jina langu ni Barongo Obadia. Mimi ni mbunge wa Bomachoge Borabu. Bomachoge Borabu ni constituency moja kati ya 9 kutoka kaunti ya Kisii. Na ningependa constituency yangu tunapakana na Narok County pale katika sehemu inayojulikana kama Kilgoris. Tuko sawa sawa? So na pale Kilgoris, Wamasai wa eneo hilo wote wanasema the next president of the Republic of Kenya anajulikana kama Dr. Fred Okengo. Mheshimiwa Matiang'i, nakushukuru kwa sababu wiki iliyopita ulikuwa Uingereza. Ulienda kuwakilisha Kenya pale na kujulisha wale ni nini kinachostahili kufanywa hapa nchi yetu ili tuwe na uongozi katika level ya presidency, uongozi ambao unaweza kujali wananchi wa kawaida. Amefanya vizuri, hajafanya vizuri? Ukatoka Uingereza ukaenda tena mpaka Washington DC. Niko na marafiki wengi pale, wakaniambia this gentleman is very composed and very calm. Yuko composed, yuko composed? Eh? Nirudie. Marafiki zangu waliniambia kwamba Dr. Fred Okengo Matiang'i is not short of charisma. Ni mtu ambaye yuko very composed and very calm. Wakaongeza kusema namna hii kwamba huyu ataweza kuleta suluhisho kwa wananchi wa Wakenya bila kuhakikisha kwamba mifuko yake inajaa pesa ambazo zinafaa kusaidia wananchi maskini wa kawaida. Huyo ni kiongozi ambaye tunahitaji Kenya ama hatumuhitaji? Si huyo ndio kiongozi sahihi? Mimi nimesoma kitu ambayo inaitwa mechanical engineering. Mimi ni graduate wa University of Nairobi, nimesoma mechanical engineering. Niko na akili timamu. Mimi nimepiga hesabu mpaka ikalala. Mkiniona nikifuata huyu ndugu yangu Fred Matiang'i, akili yangu iko timamu ama akili yangu imeharibika? Na nyinyi ambao mko hapa leo, nyinyi ambao mko hapa leo, mko hapa sababu ofisi ya Presidency of the Republic of Kenya imewaangusha. Sawa si sawa? Na kwamba next year lazima tufanye mabadiliko ambayo yataleta rais ambaye Kenya wamekosa kwa miaka mingi, ambaye ataleta difference ya kudumu na difference ya kuhakikisha kwamba hali ya maisha ya Mkenya wa kawaida inaimarika. Sawa sawa? So, Your Excellency, nataka kukupongeza kwa sababu wewe pamoja na wanachama wa Jubilee mumefungua ofisi hapa, na nashukuru sana kwa sababu tunaenda kuongea na jamii ya Wamaa pale nje, tuwaambie kwamba shida za Kenya leo hii zinatokana na kwamba tuko na rais ambaye ni muongo. Tuko na rais ambaye badala ya kusaidia Wakenya ameamua kujitajirisha. Ni mwizi si mwizi? Asanteni sana. Sasa Sikiza, nataka niwaletee sasa yule king wa Narok County ambaye anajulikana kama Mheshimiwa Moitalel Ole Kenta. Mpigieni makofi. Haya, tingiza kidole ya mwisho, tingisheni, tingisheni, tingisheni. Asanteni sana.
Haya, tusalimiane kwanza.